Huu ni mwendelezo wa stori ya bosi Jonex Joel Kinyonyi kwa jina maarufu Texas, ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Texas Hardware Limited hapa mjini Mwanza.
Naitwa Jonex Joel Kinyonyi, mmiliki wa Texas Hardware Limited. Kwa mimi nimeanza biashara katika mazingira ambayo ni magumu, lakini juhudi tu ndio zimenifikisha hapa.
Sasa
Mtazamaji wa NicoMedia NMTV, kama ulitufuatilia mwanzo, tulikuletea stori ya tajiri Jonex Kinyonyi kuwa elimu yake ni ya darasa la 7 tu, na sasa anamiliki zaidi ya malori 100 hapa mjini Mwanza.
Mimi elimu yangu ni darasa la saba. Mimi nimesoma mpaka darasa la saba. Plani yangu ya biashara kwa sasa, mimi ni agent wa Twiga Cement Lake Zone mikoa 6. Na plani yetu ya biashara ni kuhakikisha tumekwenda mbele zaidi na hatujalizika kama Texas. Kwa mikoa 6 yote ya kanda ya Ziwa, Shinyanga, Bukoba, Geita, Musoma, yani mikoa yote ya kanda ya Ziwa sisi ndio masupplier wake. Ukiuliza hata ukienda leo Twiga Cement watakwambia, watakupa namba yetu ya simu.
Pia anamiliki magari mazuri ya kifahari na katika kampuni yake ameajiri zaidi ya watu 200 wakiwemo Wahindi.
I'm from Mumbai, Maharashtra, India, and I have more than 20 years, 27 years of experience in the various industry like manufacturing, trading, service, financial, information technology, and other trading organization, FMCG company as well. Being in Texas, it's a good experience to me since I joined this organization last year. I'm completing my 1 year here. The company has a good potential in terms of growth since we are a prime distributor of Twiga Cement.
Je, ni vipi alifanikiwa pamoja na kuishia darasa la 7?
Ushauri ninaowapa ni kwamba biashara ina miko yake. Biashara lazima uiheshimu. Usipoiheshimu biashara haiwezi kukuheshimu. Ukiwa umeplan kufanya kitu, lazima ujue kabisa kwamba umeplan kukifanya. Kwa mfano, unaingiza 2000, wewe unataka kuwa na matumizi 5000. Huwezi, kwa sababu hata pa kuipata 5000 hakuna. Matokeo yake utakuwa unatembea hatua 5 mbele, unarudi hatua 10 nyuma. Kwa ushauri wangu mimi kwa vijana ambao wanajiandaa au wameingia kwenye hizi fani za biashara ni kuweka tu kujua mapato na matumizi. Tukishajua mapato na matumizi, basi biashara yoyote, biashara haina uchawi. Biashara yoyote tu inakwenda tu. Ukishajua umepata ngapi, umetumia ngapi, basi unakwenda.
mwisho, mnashirikiana vipi na rais wetu wa awamu ya tano ndugu John Pombe Magufuli?
Wewe umeona niko hapa kichwani kwangu hapa. Huyu mimi naweza kusema, unajua kuna watu wengine wanasema oh, unamsifia. Mimi siwezi kusema kwamba kuna kumsifia. Yaani yule sifa ameisha ibeba. Ni vile tu kaka utawala ka miaka 10 10 nako kameleta shida tu. Ingekuwa sio 10 tungelala hata barabarani tu. Yaani tukamwambia mzee tunaomba tuendelee kutupeleka mbele, kwa sababu nchi sasa hivi inakwenda kama nchi zingine. Mimi zamani, mwandishi wa habari, mimi zamani nilikuwa sijawahi kutembea. Lakini nilivyotembea nilijua kodi. Kuna nchi zingine ukikwepa kodi anaonekana wa ajabu. Sasa hii style aliyotupeleka mzee inatufaa Mheshimiwa Rais. Mimi nasema aendelee kutuweka katika misingi hii hii, na atakaye kuja kama akisema haje basi tuende naye aje anaye akopi haya haya tulionayo. Lakini ukweli mimi naweza kusema serikali yangu yani naipa sifa.
Kutoka hapa jijini Mwanza, Nyashishi, wilaya ya Misungwi, ambapo ndipo kiwanda chake kinapatikana, Nicholas Gilead wa NicoMedia NMTV.